Gilly Bonny Online TV.
Kirefu kuhusu mgogoro wa muda mrefu kuhusu kuzibwa kwa barabara na mwekezaji ASM na wale wakazi walioko kule Bichi wa nne na wengine huko. Tumekuwa na majadiliano marefu, tumepitia kumbukumbu mbalimbali, miutasari mbalimbali, tumeangalia historia, tumepitia maandiko mbalimbali, lakini pia tumepitia na hukumu ya mahakama, tumepitia mwenendo wa kesi ya mahakama, lakini pia na michoro mbalimbali. Baada ya kukaa na kutafakari, tumeshafanya maamuzi, na maamuzi tumeyafanya mimi kama mkuu wa mkoa, kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa huu, lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Nimeshirikiana na wenzangu viongozi mbalimbali, wataalam kamati ya ulinzi na usalama na viongozi kutoka wataalam kutoka Wizara ya Ardhi. Tumejiridhisha kwamba uamuzi wa mahakama hatupingani nao, ni uamuzi uliotolewa, ni wa mahakama, lakini mahakama ilitoa nafasi kwamba pamoja na maamuzi haya mlalamikaji na walalamikiwa wanaweza kukaa pamoja wakalimaliza jambo hili, na sisi tumepitia njia hiyo, na kilichotusaidia ni kwamba tukapata ramani ya mipango miji ya mwaka 21 ambayo imekuwa approved, inatuongoza katika kumaliza mgogoro huu. Na ramani hii inaonyesha wapi barabara ipite, lakini pia tumefikiria pia alternative zote tulizopewa za kuaccess eneo la kule nyuma. Bado hata gharama tulizopewa za kwenda kuchepusha hii njia huko ni gharama ndogo, hazina uhalisia wowote, bali ni gharama kubwa. Barabara inatakiwa kutengenezwa, ile tu ni compensation. Kwa hiyo ni itachukua hela nyingi sana, lakini compensation iliyokuwa imefanyika angalau ya awali ni ya kupitisha barabara hapa. Sasa baada ya kufikiria kote na kwa miongozo tuliyopata na ramani ya mipango miji ya mwaka 21, uamuzi wangu kama mkuu wa mkoa ni kwamba tumeamua tunaanza kurejesha barabara hii hii ya hapa katikati. Tumeshapitia taratibu za kupata hii barabara itapatikanaje. Uthamini wa awali ulianza, mipango miji hii ramani inaonyesha hivyo. Hatuna kigugumizi. Nimeelekeza na naagiza leo kutaandikwa barua kwa huyu bwana SM kumtaarifu nia ya serikali ya kutoa eneo hili kwa maslahi mapana ya umma. Barua hiyo ataipata leo, na akishaipata kuanzia Jumatatu tutapata listi ya watu wathamini watakao kuja kufanya, wataongoza timu ya kufanya uthamini sasa, ili serikali iweze kulipa na tuweze kupata barabara hii hapa. Hatuna njia nyingine. Huo ndio uamuzi tuliofikia leo na maelekezo unaenda kutekelezwa. Kwa hiyo timu itakuja ifanye tathmini Ya mwisho itawasilishwa, ithibitishwe na serikali iweze kutoa hilo eneo, na kama kutakuwa na mabadiliko pia ya ramani ya viwanja vyake nalo litafuata baada ya kurekebisha barabara. Kwa hiyo huo ndo uamuzi tuliofikia. Sasa ni swala la utekelezaji. Nawatakia kila la heri. Kufanyika shamba. Kwa hiyo tungekuwa kule tusingekuwa tunaelewa. Tunaanza kusema upande huu huku, tuko hapa hapa. Kwa hiyo hapa tuko hapa, tutafanyia kikao chetu hapa, na tuliona tuwe na mazungumzo. Na kwa wale ambao hawajui ni kwamba mgogoro huu ni wa muda mrefu, na kati ya Bwana ACM na wananchi walioko kule. Nisingependa kuwaita walalamikaji, wananchi wanne walioko kule nyuma ambao wamezibwa wanakosa access ya kufika katika maeneo yao. Baada ya mgogoro wa muda mrefu na kupelekana mahakamani, hukumu zilitoka, lakini Wizara ya Ardhi imefanya jitihada kubwa ya kuutatua huu mgogoro, lakini manispaa nao wamefanya jitihada kubwa. Kamati ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Mstahiki Meya na kamati yake ya madiwani wamefika hapa, na kumekuwa na ushauri mbalimbali ya kuondokana na tatizo lililopo sasa. Sasa niliahidi kwamba tutakutana, na nimeona pande zote zipo, lakini kuniambia kwamba yule mzee ndo mwakilishi wa SM ni uongo. Kwa capacity gani? Mlinzi tu, alafu siku ile alitufanyia fujo, alafu leo anakuja anahusika kwa uamuzi gani? Yaani unajua shiriki kikao ukiwa na uwezo fulani wa kunani, huwezi kuja hapa na upinde au na fimbo ukasema unawakilisha. Kwa hiyo mimi nimefanya jitihada, na ili huyo mlinzi isiwe kichaka cha kujificha ACM, nimefanya jitihada binafsi ya kumtafuta bosi wako kwa message, nikapata simu yake, nikamwambia bwana, leo tumeenda kwako pale, lakini tumefanyiwa fujo, lakini bwana akaniambia, bwana, naomba usilichukulie serious, nashukuru kwa kumsamehe yule, ana matatizo ya akili. Sasa kama mtu ana matatizo ya akili tena, alafu leo ndo anakuwa mwakilishi tena, si ndio maana nimekataa. Kwa hiyo bwana ana matatizo ya akili, wakati mwingine akiamka mambo yake yanakuwa mabaya. Kwa hiyo ndio maana nasema hamna uwakilishi. Lakini yeye kwa maana ya kulinda pale, naye anapita pale sawa, lakini kukaa katika mazungumzo ya kabisa tuna uwakilishi wa kampuni hiyo haipo. Na hili ndo ambalo niseme leo hapa. Nimefanya jitihada za kumtafuta na akaniambia siku ile kwamba atakuja tarehe 12. Na mimi nikaona kulikuwa na pressure kwamba mbona mbali, lakini akasema bwana, usiku wa deni haukawi kucha, ngoja tusubiri tarehe 12. Sasa nimemwambia kwamba mimi naenda tarehe 16 nikijua amesha na anaijua, lakini kwa masikitiko makubwa anakwambia mimi niko nje ya nchi na mnisubiri. Sasa kitendo hicho kwa kweli sijakipenda. Mnisubiri, lakini story nyingi, nimesaidia shule, mimi ni eneo langu. Kwa hiyo maneno yangekuwa ni yale yale. Kimsingi kiutu uzima nilivyoelewa ni kwamba yeye sio sehemu ya kutaka suluhu hii. Naomba hilo niliseme kwenu, ni kwamba yeye halimsumbui yeye, kwa sababu ana hukumu ya mahakama, Anaona hana muda wa kupoteza. Na ndio maana leo hayupo hapa. Lakini ni mimi nilisema kikao kitaendelea kwa sababu nimebakiza kiporo kimoja. Moja, kujiridhisha ile njia ambayo ilikuwa inasemwa kama mbadala. Maana siku ile meya tulishia tu hapa. Mimi nataka nijiridhishe, nione na hiyo njia. Alafu tukishaona hiyo njia tukaikagua, tukirudi hapa sasa kinabaki kikao cha kwetu sisi wataalamu na hawa wengine waandishi, mtakuwa mtatupisha. Kwa hiyo mimi nataka nikaone kwamba njia ya kwanza ilikuwa hii hapa ambayo ilizoeleka, ndo barabara watu wanapita, mila na desturi. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikatoka hukumu kwamba njia haipo. Alafu kukaa sasa na ni korongo kubwa, haliwezekani. Kona gari tutajifungia sasa kushauri mamlaka namna bora. Basi twendeni.
Samaki hapa si dagaa. Nzuri watu wawashe warudi.
Kwa tukakagua sio actual valuation. Kwa ikikubalika sasa njia hii kama
Yaani ile eneo lote imechukuliwa na yule.
Lile kule lile na ile huko kachukua ili huku ili la mtu mwingine, kwa hiyo njia ndio itapita pita hivi mpaka pale, afu ndio ishuke bondeni mpaka bichi. Simu nani si yupo mwenyewe kule.
Shangazi yule mtoto wake na kadogo.
Mama wewe ndio mwenye eneo?
Wawekezaji wote waliokuja hapa mimi ndo mwenyeji wao.
Wewe ndio ulikuwepo ulishuhudia.
Hayo ni shuhuda.
Sasa hati utafute. Alafu nitoke kwamba nimethibitisha kuna barabara ya mbadala. Nadharia hii. Nimeona sasa. Bahati nzuri nimeona.
Kwa mimi hapa mwisho hapa.
Barabara
Kuna mwamba huko ukienda chini huko hapo. Twendeni, twendeni, twendeni. Yaani jiwe liko hapa.
Hoteli.
Watu wamo.
Yo kamanda.
Unafanyaje?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.